Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia namtakia rehema mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ambaye ametujalia kutukutanisha hapa kwa ajili ya kheri hii ambayo ni kheri kubwa, kheri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyompa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa pangoni, na kheri hii ndiyo imetufanya sisi tufikie hapa tulipo. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Wanangu, mpo? Wahitimu mpo? Kama hampo vile, msichoke, sawa eh? Leo ni siku muhimu sana katika maisha yenu. Siku ya leo haitojirudia tena, kama jinsi fursa ya kazi ambayo umeifanya ndani ya muda wa miaka 12, kama mtafanya vibaya, mtakuwa mmefanya vibaya, mmeharibu au mmetia doa katika maisha yenu. Kwa hiyo cha kwanza naomba mweke nia kwamba ya Rabbi, tumekusudia kufanya vizuri katika mitihani yetu ya taifa ili tuweze kwenda mpaka huko juu, tusome tusome mpaka tufikie no school ahead. Mko tayari? Mmemwambia Allah? Mmemwambia? Na msichoke, eh? Na sisi pia tuko na nyinyi, tunakuombeeni dua. Sasa pamoja na haya, baada ya muda mfupi insha Allah mtakuwa mmemaliza mitihani yenu, mtakuwa na likizo ndefu ambayo itawekeni kuwa mtaani. Mfikapo mtaani, ondokeni na hichi kitu, hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo hivi: ittaqillaha haithuma kunt, ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah popote pale utakapokuwa. Vipi nimche Allah popote nitakapokuwa? Kila nitakapokuwa hapa siko na baba, jicho la mama halinioni, jicho la baba halinioni, jicho la mlezi halinioni, lakini jicho la Mwenyezi Mungu linaniona. Kwa hiyo kuhakikisha kila jambo lako unalifanya lifanye kwa ufanisi, kwamba na ufanisi huo usitoke nje ya misingi ya dini yako tukufu ya Kiislamu. Tunaelewana vizuri eh? Tuko pamoja eh? Sasa katika ufanisi huu naomba nikuhusieni mambo haya matatu myashike wakati mtakapokuwa mko katika likizo. Bahati mbaya huwa tukimaliza form 4 tunaanza kutafuta tuition za form 5. Saa nyingine mtu hajajua ataenda kusomea nini, amefaulu nini, kozi yake atakwenda kusomea nini, maksi zake zimebalance kwenye nini, lakini anaanza kuanza tuition. Hiyo ni kuiharibia au ni kutokuipa haki nafsi yako. Sasa yashike haya, yaandike kwa wino wa dhahabu katika akili yako kwamba cha kwanza, mama yetu Ustadhatu Halima Isa alituhusia yafuatayo. Kwanza kabisa, kila mmoja wenu akatafute kazi za mikono. Kazi za nini? Za mikono. Kuna kusuka mikeka, kutengeneza makawa, kuchonga miko, kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa bahati mbaya, masomo haya sasa hivi yamekuwa hayana nguvu, lakini ni vitu ambavyo vina faida kubwa sana. Enzi zetu tulikuwa tukisoma tunaishia labda darasa la 7, form 4, lakini hutukuti tukizurura mitaani. Kwa nini?
Mama yake ni nani? Mama yake ni watu kukaa bila kushughulika. Sasa ni vizuri tukashughulika katika kazi nyingi za mikono, kujifunza kutengeneza vyungu na kuvichora sawasawa, kupanda maua, kutengeneza garden, hadika nyumbani kwenu, weka hata nyumbani kwenu nyumba ibadilike, seme naam, sasa vijana wamemaliza shule, likizo yao hii wametufanyia hichi. Utakuwa umeweka sadaka. Panda miti ya matunda nyumbani kwenu, saidia majirani zenu, tengeneza mazingira. Kwa kuwa mimi ni nasaha tunapita juu juu. La pili wanangu, nalo ni la msingi sana, kujifunza dini tukufu ya Kiislamu. Mtu ambaye hajifunzi dini ya Kiislamu, akaisoma Qur'ani akaielewa, anakuwa kama jumba bovu, anakuwa kama gofu, jumba lisiloishiwa na watu. Jiwekee ratiba, weka na waitu kuanzia sasa kwamba insha Allah nikimaliza mitihani nitapumzisha kichwa walau siku 3, kisha ninaenda madrasa yoyote iliyo karibu na mimi nikajifunze dini yangu tukufu ya Kiislamu. Kwa nini kujifunza Uislamu? Mtu yoyote ambaye hajui vitu, hajui namna ya kuswali, hajui namna ya kuchukua udhu, hajui namna ya kuwatii wazazi, hajui hata namna gani niishi na majirani. Sasa hii ni hatari, na mtu yoyote asiyejifunza dini kwa kweli ni mzigo mkubwa katika jamii. Mtu anayejifunza dini akaifahamu, akaifanyia kazi, huyu mtu huwa anapotembea yeye ni aya, anapotembea ni mfano mzuri sana katika jamii. Mfano tu mmemwona Sheikh Mdesa ametoka kuongea, akitembea tu barabarani akipita, unajua huyu mashallah dini ameisoma na anaifanyia kazi, mashallah tabaraka rahman. Lakini pia katika dini ipe kipaumbele Qur'ani, isome Qur'ani, ihifadhi Qur'ani, lakini pia ifahamu Qur'ani inasema nini, ili uweze kuingiza katika matendo yako ya kila siku. Tunaelewana vizuri eh? Hiyo ya ngapi? Watoto, vijana, ya ngapi? Salamu alaykum. Ya ngapi hiyo? Twende kwenye nukta ya tatu. Nukta ya tatu ni fursa ya kuvuna mapenzi kwa wazazi wawili na walezi ambao wanakulea. Ulikuwa wewe umetingwa na shule, kuna wengine wanasoma boarding, sasa ndio umerudi nyumbani. Tumia fursa ya kuwafanyia wema wazazi wako, wasaidie, wafulie nguo zao, wasafishie viatu vyao, kata kucha za wazazi wako kila ikifika Ijumaa, sawa? Mchane nywele mama yako, msuke nywele zake, mshevu ndevu babako, zichane, mwamshe alfajiri uende zake, uende naye msikitini, si ndio? Hivyo nadhani ukimfurahisha mzazi wako unapata nini? Rehema zote unazipata wewe. Hakuna wallahi katika dunia kama wazazi wawili. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, moja, pepo iko chini ya nyayo za kina nani? Za kina baba, za kina mama, sawa eh? Kwa hiyo mtoto wa kiume kumfulia mama yako nguo sio makosa na wala sio ushamba. Ushamba ni kutokumsaidia mama yako na babako pia. Watoto wa kike, nyinyi mtakapowafanyia wema wazazi wenu, mtazaa kesho na kesho kutwa na nyinyi watoto wenu watakufanyieni wema. Kwa hiyo nasaha zangu zilikuwa ni hizi. Yote haya utakapoyafanya, yaishike hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni nini? Ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah popote utakapokuwa. Na haya yatakusaidia wewe uepukane na mambo maovu na nini na machafu. Yote ya yote, shikamana na swala, na swala Ulinzi wa matendo yako ya kila siku. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi